Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Cambridge, karibu sana tena katika kipindi chetu cha maswala yanayoibuka ama maswala nyeti, na hii leo nimejaliwa kuwa na wageni wa nguvu tena zaidi, wageni wawili ambao tutakuwa tunazungumza nao jioni ya leo ama adhuhuri ya leo katika maswala ambayo yameibuka katika taifa leo, katika taifa letu adhuhuri ya leo. Kitu ambacho ningependa tuweze kukiangazia mchana wa leo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna maswala ambayo yanaibuka, na tukiangalia kiulimwengu sasa hivi tunaadhimisha ni mwezi ambao tunapigana na unyanyasaji wa kijinsia, ambapo nasema is a campaign against gender based violence. Hii leo nina wageni wawili ambao bila shaka watakuwa wananisaidia katika masuala haya kuweza kuangazia jinsi ambavyo basi swala hili la unyanyapaa wa kijinsia na jinsi ambavyo limekithiri katika taifa letu na katika eneo letu hili la Uasin Gishu pamoja pia na eneo hili la Rift Valley. Labda tu nianze kwa kuwatambulisha rasmi. Baada ya utambulisho ndiposa tutakuwa naangazia jinsi gani ambavyo basi swala hili linakithiri na kutuathiri kama wananchi. Kwa mkono wangu wa kulia ninaye ndugu yangu ambaye atakuwa anajitambulisha kwa majina, na pia upande wa kushoto pia ninaye ambaye bila shaka ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na labda nianze tu na upande wangu wa kulia, labda tueleze kwa majina ni nani na labda unasimamia idara ipi katika kaunti ya Uasin Gishu pamoja pia na katika taifa letu la Kenya. Karibu sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Wamtete Ferdinand, mchanganuzi wa mambo ya kisiasa. Asante.
Naam, asante sana Bwana Ferdinand, na tutakuwa narudi kwako ueleze, tuweze kutueleza zaidi kuhusiana na swala hili ambalo ni swala nyeti. Labda nirudi kwako ndugu yangu. Sijui kwako wewe ni nani na unafanya na idara ipi, na labda jioni ya leo umekuja kuzungumza kuhusiana na swala lipi?
Okay, I'm called Marvin Odhiambo Nyaoke, and I'm a political analyst. And I'm grateful to be here to also be engaged into the discussion that I was called upon here.
Asante sana, nashukuru sana. Tayari umeshasikia. Tunaye ndugu Stati pamoja pia na ndugu Marvin ambao watakuwa wanatusaidia mchana wa leo kuangazia masuala ambayo yanahusiana na swala hili la unyanyapaa wa kijinsia. Labda tu nirudi kwako Bwana Sitati, na kuna hili swala ambalo limetokea hivi majuzi, tumemshuhudia yule ambaye bila shaka alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi pamoja pia na seneta ambaye ni Mike Mbuvi Sonko akiwa amefika katika boma la mkwewe. Nikizungumza mkwewe ni kwamba ni bwana wa mtoto wake, wakiangazia maswala ya kwamba alikuwa amenyanyaswa kijinsia. Wewe kama mchanganuzi wa kisiasa, je, unadhani ni sawa kama wewe baba kutumia nguvu zako za kisiasa kwenda kumconfront yule mtoto ambaye bila shaka labda ameoa mtoto wako?
Kulingana na mawazo yangu, ukiangalia suala kama hilo, mtoto wangu amenyanyazwa mahali na mimi mwenyewe tuseme si mara moja mbili, kama baba mzazi ama kama mzazi mimi ni vizuri kuwaita hawa watoto kuliko nikienda kwao.
Naam. Naam.
Unajua tena hasira nayo ni hasara tena, unaweza fika huko mkawa mkaleta ugomvi zaidi, lakini ukiwaketisha chini na tuweze kuelewana ili wakaweze kukaa katika mazingira ambayo ukiangalia wazazi wa huku pande zote mbili tuelewane, hawa watoto wanaweza keti wakaelewana na wakalea watoto wao vizuri, lakini mimi kuenda huko kwa tafsiri nyingine, ama mimi kama mimi si vizuri kwenda kwa mtoto wangu kama amenyanyaswa, kwa sababu hasira nayo inaweza panda zaidi, nijikute nimefanya ambalo sikuwa nalitarajia.
Naam. Naam. Naam.
Nadhani mimi kwa kibinafsi mimi nitawaita kwangu ili tuje tujadiliane.
Kwa hivyo Bwana Sitati, unasema kwamba hata ingawa kwamba mtoto wako amenyanyaswa na si mara ya kwanza, utachukua hatua kwamba utawaita, hautakwenda katika boma lao. Na je, labda huyu mwanaume ambaye amemnyanyasa mtoto wako akikataa wito, utakuwa unachukua hatua gani kufikia pale?
Naam, akikataa wito nadhani yupo na familia na hiyo familia sisi ndio familia. Itabidi nichukue muda wangu kuwasiliana na familia yake au baba mama, yani familia yake ya huyo kijana. Ikishindikana pale Ndiposa sasa nitachukua mtoto wangu arudi kwangu, alafu akifika kwangu nadhani watakuja sasa kumtafuta waje kwangu, sasa ndo tuongee, kwa sababu hiyo ni yangu. Sasa nikimweka kwangu ndo watarudi kuja kutafuta ni nini kilikuwa kiini cha haya mambo yote.
Alright. Tusalie pale pale tu, nitakuwa narejea kwako. Labda ndugu Marvin, wewe kama mwanasiasa una nguvu ya kisiasa na una mtoto mahali ambaye labda kwa njia moja ama nyingine amefanya ule unyanyasaji. Sasa wacha tuachane kwamba yeye ndio amenyanyaswa, wewe ni labda baba na kama mwanasiasa una ule mtoto wako wa kiume ndiye amefanya unyanyapaa. Je, utasaidia, will you be able to cover up that or will just expose this your young boy so that to end this GBV?
Okay, thank you. As for me, okay, there is a rule of law. Let me just start from there.
Yes.
And if you look at everybody has a right to for doing whatever that you can do in public, and there's that law that governs that. So when it comes to my child doing or maybe engaging himself or herself in such kind of activity, I think the law has to take its course. I won't hide, or maybe I will not. I'll just make sure that I expose him. Because if it happens that you try to cover up, maybe the worst will happen. So instead, let me expose it so that out of that he will learn the mistake, and then the repetition of, if at all he will try to repeat such thing again, maybe in the near future,
Yes.
As per the punishment, I think it will bring the tungaje, it will bring that it will end up the plan.
Okay.
And what I also can hide, just by hiding a child or maybe somebody or a child, your personal child, instead by just hiding a child, someone who has done a mistake. I think kuna Kiswahili wangu inasema ati mtoto wa nyoka maybe inaweza kuwa nyoka. But so if you hide and then the child went further by doing a certain some more harm, then hiyo Kiswahili sasa itaingilia sasa kwa hiyo, but for me to prevent such thing, I'll expose, then let the child to be punished so that to avoid such an occurrence again in life. So I'll not support it. I'll expose the child.
I think kile ambacho ulikuwa unazungumzia ni kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta, kwamba umemficha mtoto baadaye anakuja kuharibika, kama spare the rod and spoil the child. Lakini nitasalia kwako Bwana Marvin, na labda swala ambalo ningependa nikuweze kukuuliza ni kwamba wakati ambapo unasema kwamba huyu mtoto wako amemnyanyasa mwenzake na umesema kwamba you are exposing this child, do you think as a parent you're failing? Because now maybe you don't know, because we see in different families we have people who have been allegedly are abusive, but maybe you find out this lady is the one who is causing this, because kama mwanaume najua kwamba kuna ule ubaba dume na kwamba kuna ile ego ya mwanaume kwamba huyu mwanadada amekuja kuambia nipige kama wewe ni mwanaume. Do you think akishapigwa ni kosa la mwanaume ama ni mwanadada?
Bado tu ni kosa, itakuwa kosa tu la mwanaume.
Naam.
I don't see, okay, the lady might have reacted as per the anger, but according to the reality in the ground, you shouldn't, no, a man should not fight a woman.
Yes.
You shouldn't raise, because there's that law that govern all human rights, humanity. So I don't think it is right to fight or to maybe to raise your hand on a woman or maybe anybody. Instead, the best thing to do is just report this matter or maybe look for some alternatives instead of fighting. And if at all you there's such kind of again or such kind of a scenario, one way of dealing with it is just by calming down or maybe letting the woman to calm down. Then later you find it, you create a time and then you sit down, then find out what was the cause of this problem, then bring in the solution.
Yes.
Then, and because of that, just by that, then you would have solved the problem instead of just raising your hand and then fighting up.
Okay, thank you Bwana Stati, na labda nikirejea kwako tu, hili swala ambalo tumezungumza kwamba tunasema kwamba mwanaume amemnyanyasa mwanadada au mwanadada amemnyanyasa mwanaume. Do you believe that pia wanaume wanaweza kunyanyaswa kijinsia? Manake it's something that wakati mwingi hutokea na ni kama people don't believe that men can be abused. They can be abused sexually or maybe in other way that can lead to what you call GBV.
Yeah.
Do you believe that a man can be abused?
Yeah, kwanza mimi ukiangalia kabisa kama wanaume wengi, ukiangalia kwa undani kabisa tunanyanyaswa, lakini huwezi kutoka nje ukaisema kwa sababu utaonekana ni kana kwamba we ni mwanaume dhaifu sana Ama bwege.
Naam. dhaifu ama bwege. Naam.
Sasa tunakufa nayo. Mwanaume anatembea, unamuona tu yupo, lakini ikifika kwake nyumbani unapata hana ule uwepo wa mwanaume katika nyumba hiyo. Katika maswala yote, hata iwe hiyo ingine, utapata mwanaume huenda mimi huwa nalala kwenye kiti mpaka asubuhi, lakini nikitoka pale nje utapata ai, na huyu jamaa kumbe ni mimi tu mimi mwenyewe, lakini sasa siwezi yasema kwa sababu nitaonekana katika jamii mimi ni mwanaume pweke.
Kwa hivyo unasema ni kama dume suruali, kwamba ni mwanaume kwa sababu ya longi tu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa, longi tu sasa, hata bibi yako anakuangalia anasema huyu nilishampanga. Sasa unapata mwanaume anapitia mambo mengi lakini hayasemi.
Naam.
So unapata ni shida. Tukisema tuende katika hii yetu ya wanaume tunaita hii kongamano letu la wanaume Men's Conference.
Men's Conference.
Hapo ndo sasa unataka useme, niseme nisiseme.
Naam.
Sasa unapata inakukula ndani ya roho. Lakini hata ukifika pale hutasema tena, utaona hawa wanaume wataniona aje.
Hautasema, unaogopa.
Sasa unaona hiyo maneno tena. Lakini ukipata kama mahali ambapo wanaume anaweza enda ajieleze kwa wawili, utapata ni wengi, tuko wengi. Naam.
Alright, asante sana Bwana Sitati kwa kueleza vizuri tena zaidi swala hilo, lakini labda nirejee kwake Marvin na nitasalia katika swala hilo hilo tu la kwamba mwanaume anaweza kunyanyaswa alivyosema Bwana Sitati, na labda baada ya kunyanyaswa kama mwanaume, je, unadhani kwamba ukiripoti katika kituo cha polisi ndio utasaidiwa ama labda kulingana nayo tu kama mchanganuzi pia, ni wapi ambapo labda ungeweza kuwa advise men who have been abused sexually or their gender has been abused like a man, as a man, yeah? Where do you think they can find help?
Okay, as per my knowledge, I think but the boy child, first of all, let me start from there. The boy child has been neglected for a long period of time. And the government has tend to, they tend to focus on the girl child more than a male child. And because of that, the boy child tend to suffer more than a girl child. Maybe there is a scenario whereby a lady decided maybe he wanted a certain boy, but due to man's the okay, an example, let me just give myself as example, whereby a lady approaches me that she loves me, but with my heart, me myself, and I do not have that feelings towards her. Then forcefully, just by mistakenly, then he come and grab me, and then just to grab me. Then in that scenario, I pushed away. Then she makes noise, or maybe she cried that I wanted to rape her. And then when the matter reported to the court, maybe she report, maybe there's some, and whereby someone was just passing, then he heard the voice, then the matter was Reported to the court.
The witnesses.
Then later on, we were called in the before court. I see the boy child will not be allowed, will not be listened to. They will tend to listen to that person here. But the most importantly, we need to check on the rules and regulations that has been amended, that has been put in place, and because of that has led so many harm towards the boy child. And another solution on this is whereby the human, not the human right, but these are an organization that are also responsible on monitoring such kind of activity. We need to bring all these two gender together.
Then we talk about and then we come up with the solution that bring equality in between us, whereby when I have a problem, I can present my issue to the court. Then I know that as per the rule and as per the constitution, I will be listened to.
Okay.
The same time to the girl child.
Okay.
But as we currently, such a thing will not, the boy child will not be listened to. And what I can also add on top is this, that when I find myself in such a scenario, I'll not be silent, because with that kind of silent, it is me myself I'll be hurting.
Okay. You're suffering.
I later, maybe just let me just expose it, even if they will look down upon me.
Yes.
But at the end of the day, I've already exposed what is really hurting me.
Okay.
And just by that, because if it happens, okay, like my brother here has told that he will tend to be quiet with that.
Not to say
In as much you will be quiet, there's nobody will listen, will know that we are passing a certain something. And being quiet will not bring a solution. It's better you expose yourself and then bring in this kind of problem that is going on in your life between you and the opposite, so that not everybody are bad. There will be somebody who will listen to you. And just by listening, because even, okay, let me give an example.
Yes.
During the struggle of independence in our country here, if at all we would listen, yani would be quiet to listen to the white people, I think we not reach where we are. Freedom does not come because of your quietness. You have to fight. As the Bible also says that the kingdom of God suffers violence, and only the violence will take it by force. So if you are soft, you will not get your right. Right, your own right, you have to demand it. If you keep quiet, you'll be dying. Maybe you are a solution to the next generation. So whenever you are quiet with your problem, I don't believe that will act as a solution. With me, the best thing to do, I'll expose this and to ensure, even if maybe at some point they will not listen to me, but I will fight through. I'll make sure that everything be put in place to ensure that the boy child also gets his or his right.
Thank you.
As per the
I'll get back to you. And I think there is an initiative that was begun by then she was the second lady, that is Dorcas Rigathi, for the boy child. So the boy child is not left out. But I'll come back to that. Maybe before you answer that, Stati, before you answer that, Stati, there's a law. I'll allow you to answer that. But there's a law that was proposed by the Women Rep of Uasin Gishu County and also the Deputy Speaker of the National Assembly of the National, that is the National Assembly of the Republic of Kenya, that is Gladys Boss Shollei, that she wanted the law be changed so that tukuwe na ile meza ya kuripoti visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika vituo vya zahanati za umma. Kwa mfano katika hospitali ya Moi na hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi hapa Moi MTRH, katika labda hospitali ya county ya hapa Eldoret, kuwe na kile kituo ambacho the help desk ambacho labda mtu ambaye amenyanyaswa afike pale hospitalini kuweza kuwasilisha lalama zake, kwamba anasema kwamba wakati ambapo somebody is abused either sexually or in other way, first place to go is the hospital, isn't it?
Yeah.
Kitu cha kwanza mtu akishanyanyaswa hasa sana katika masuala ya kingono anakimbia hospitalini, hakimbii katika kituo cha polisi. Je, unadhani kwamba sheria hii, kama wewe mwanasheria ambaye maanake umetuambia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, je, unadhani swala hili litasaidia kuweka wanaume katika nafasi ya kwamba wataweza kujieleza, alafu kisha utakuwa na mjibu, na pia ndugu yangu utakuwa nakupatia nafasi ya ku respond to what you wanted to respond. Karibu sana.
Asante sana. Walikuwa na wazo nzuri sana.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia wengi, nikifika pale hospitalini, nipate mahali ambapo naweza jieleza. Najua hospitalini unaweza jieleza mpaka ya ndani. Lakini kwa polisi huwa ni vigumu kiasi.
Naam.
Kwa sababu nikikumbuka kuna wakati ambapo jirani yangu alikuwa anatandikwa vibaya sana na bibi yake. Lakini sasa hatukukuwa tunaelewa ni nani anapigwa. Kwa sababu bibi yake ndiye alikuwa anapiga nduru. Ushaelewa sasa yeye ndiye anapiga nduru zaidi. Kumbe jamaa ndiye ananya. Sasa siku moja tukaona huyo jamaa amepasuliwa kichwa.
Tukawa tunamuuliza, sasa wewe jana ulikuwa unang'ang'ana na huyu na kumbe wewe ndo Ndo umenyanyaswa.
Ndio umenyanyaswa.
Tupige ripoti polisi, tukaenda polisi. Tulipofika polisi, hapo sasa ndo mambo hata mimi nikaona hapa kuelezea polisi, polisi akasema, unasema bibi ndo alikuchapa eh? Eh, na wewe shida ni nini?
Wewe si
Sasa unaona mtu akikuuliza swali kama hilo, hata mimi mwenye nilikuwa nimempeleka nikaona hapa enyewe kusema ukweli hapa hakuna cha usaidizi, kwa sababu hata polisi wewe ananiona mimi kama mwanaume mwenye siyuko. So hiyo sheria yenye unasema hiyo, at least wangeweka katika zile vituo, watapata kesi mingi na wataokoa wengi, lakini wakisema tupeleke kwa polisi peke yake inakuwa ni vigumu. So huu mswada mimi nilikuwa naona ni mzuri na wangejaribu upite, at least usaidie wengi katika masuala ya jinsia hii
Ya kiume.
Hii ya kinyumbani hii.
Asante sana, na labda nikupe nafasi Bwana Marvin uweze labda nilikuwa nimekueleza kuhusiana na yule ambaye bila shaka ni Dorcas Rigathi alikuwa ameanzisha kwamba at least kusaidia mtoto wa kiume akisema kwamba boy child asiweze kuachwa nyuma. Je, unadhani mashirika kama haya yatamsaidia mtoto wa kiume wakati ambapo ananyanyaswa ataweza kujieleza ama kuinuliwa pia kimaisha?
Okay, according, okay, what I can, okay, it is true that, okay, it is always true that whenever somebody come up with a solution to a certain problem, at the beginning it doesn't seem to be something that will come one day true. And as a result of that, most of the people will find people will oppose it. But with that determination, being patient and fighting through, I think the result will be out one day. And I agree with that. I agree with the Dorcas Rigathi, because that is the first step, because 1,000 miles start with one step. And I just believe that is just the first step, and I believe that one day it will surely come true. And because of that, I'm also in support, because I believe it will one day, it will surely come true. And because there's nothing that always come very, very easy. There's nothing that always come easier.
Yeah, on a silver platter.
As by the
The rights.
Okay.
Okay, thank you. Nashukuru sana. Naona mwelekezi wangu mpenzi mtazamaji ananiambia kwamba muda wetu pia haupo nasi, na labda kwa sababu tu ya muda, na tumekuwa tukizungumzia masuala ambayo yanahusiana na unyanyasaji wa kijinsia, maanake mwezi huu, kuanzia mwezi huu wa Novemba hadi tarehe 12 mwezi wa Disemba tutakuwa tunaadhimisha mwezi wa ile uhamasisho dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, being the Awareness Month against Gender Based Violence. Studioni nimekuwa naye Bwana Stati ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na kijinsia, pamoja pia na Marvin ambaye amekuwa akitusaidia katika masuala pia ya kisiasa na kuangazia kuhusiana na afya ya kiakili. Mpenzi mtazamaji, natumai nitakuwa nawapa dakika moja tu waweze kutupa maneno yao ya mwisho, na kisha baada ya pale tutakuwa nafunga, tutakuwa nakutana hapo kesho katika makala mengine ya kuangazia masuala ambayo yanahusiana na masuala ya kijinsia hapa ndani ya runinga ya Cambridge. Sijui nianze na Marvin, your last words.
Okay, before I end my conclusion, I would also like to request one more time that if such a debate happens, then you need to give a time, then we develop such plans so that when time comes, then we have something just to put on the table.
Okay.
So as I conclude, I thank the media just for the organization, organizing the opportunity for us to participate and then to come up with solution on what has been happening in the ground. And I believe with this, there will be a solution. And I'm happy to see these young youth, young people participating in their own well affairs too, for their good, for their well-being tomorrow. And this, I just want to leave you with a saying that goes that There's nothing that always comes easier. And there was a king that says that, a king once says that before reaching the majestic shores of the promised land, there is always a bewildering wilderness ahead. We must still face the prestigious and hilltops of oppositions even as we fight through life. And at the end of the day, fighting through and that determination will always lead into success. Thank you. Thank you.
Thank you, Marvin, and we shall see you again in the next episode. Nashukuru sana kwa ujio wako, na labda nimalize na Stati maneno yake ya mwisho wakati ambapo tunatamatisha makala ya leo kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Pia mimi ningependa kuchukua fursa hii kusema asanteni sana Cambridge TV kwa kutuwezesha kufika hapa ili kuweza kutoa maoni yetu kuhusiana na haya ambayo yanatukumba katika nchi yetu. La pili ni kusema mwanaume usinyamaze, toka enda ukaripoti. Mwanadada usinyamaze, toka nenda uripoti. Ni hayo tu.
Asante sana, na mimi nitakwamia pale, mpenzi msikilizaji, toka nenda kwa ripoti, lakini jambo la msingi ni kwamba unyanyasaji wa kijinsia lazima tupigane nao kama jamii kwa ujumla, kwamba as a man don't advocate for this, and as a lady also make sure you don't advocate for gender based violence because together we can end GBV. Asante sana mpenzi mtazamaji, kutoka kwangu Caleb Olubengo nikiwa katika studio za Cambridge TV ama ukipenda runinga ya Cambridge, nasema alamsiki, tukutane wakati mwingine. Shukran.